Kama sabuni yako ya maji unamwagia unasugua. Hii sio sabuni, hii ni dawa ya chooni. Inafurukuta hatari. Unaiacha baada ya dakika 15 kama nilivyokuambia. Mama, naomba support yako. Na inaua bakteria, inaua wadudu, kila kitu. Karibu.
Masha Love, mambo anasemaje?
Poa, si
Hongera kwanza kwa kitu ambacho umekifanya mwaka huu. Najua imekuwa ndo huu ni msimu wako wa kwanza au wa pili huu?
asante sana.
Huu ni msimu wako wa kwanza au wa pili kuuza hizi sabuni?
Huu muda mrefu toka na date na Big Y. Big Y ndo alinipa hii idea ya biashara. Na marehemu mamake Big Y ndo alinipa huu msingi. Alinipa hii akili. Alikuwa ananitengenezea kabla mamake hajafa. Big Y ambaye ni ex wangu sasa hivi. Lakini namshukuru sana mpaka hapa nilipo na hizi dawa zimekuwa kubwa. Amenitengenezea product yangu. Ni mwanamume ambaye sitakuja kumsahau katika maisha yangu. Yeah.
Saba saba umepashika, naona kila mtu kwenye banda la Masha Love.
Lazima hapa waje, sababu sabuni zangu zinafanya vizuri. Hii sabuni yangu ya kuoshea vyombo inafanya vizuri. Na hii hapa dawa yangu ya chooni ya kusafishia choo inafanya vizuri. Ukimwaga kwenye tiles haina shida.
Hebu elekeze watu ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia
Nataka niwaelekeze kama hii hapa umeona haina povu. Si umeona haina povu, hii sio sabuni. Hii ni dawa ya chooni. Ukimwaga katika tiles zako, baada ya dakika 15 unakuja sana sabuni yako. Iwe ya unga, iwe sabuni ya maji, unamwagia unasugua, inatoa bakteria yote. Kama tiles nyeusi inatakata kabisa. Mimi ni maskini. Mimi kwetu Vingunguti, nyumba yetu mbovu hatari. Kwa hiyo lazima nipambane kwa ajili ya familia yangu na mimi mwenyewe pia. Yeah.
Hivi umewekeza bei gani?
Hapa sijawekeza hela nyingi. Msingi wangu huu hapa ni mdogo sana. Msingi wangu ni 200,000.
Unasimamia mwenyewe au kuna sponsor kasimamia?
Kuna mtu ambaye amenisaidia.
Nani?
Zamaradi alinipa 200,000 ya hii hapa ya msingi.
Peke yake.
Ya peke yake.
Sponsor wa hizi issue
Yaani ngoja nikwambie, mimi nilivyopata matatizo, nilivyotoka, kuna mtu anaitwa Diamond alilipa hela ya kodi. Zamaradi nilimcheki nikamwambia sina maisha, sababu nilikaa kama wiki 2 au wiki 3.
Diamond la kodi ulimuomba wewe mwenyewe.
Nimemuomba mimi mwenyewe.
Shilingi ngapi?
Nimemuomba kama milioni 10.
Nakupatia yote.
Amenipa bila ubabaifu.
Cha utani.
milioni 10.
10 kabisa hii.
Milioni 10. Amenipa bila ubabaifu, sio shida zake bosi wangu.
Ah, Masha.
Ya amenipa, sasa kuongopa.
Ulikuwa na nani?
Nilikuwa na huyu hapa.
Eti ni kweli?
Amepewa keshi milioni 10 keshi.
Sasa kwa nini usiamini alipewa kodi kila siku na Diamond?
Mondi katoa. Mondi anapenda watu wake, hataki apate shida.
Watakuwa nimpigie Don Fumbwe hapa.
Okay, labda baada ya kukupa milioni 10 kuna kazi yote labda akakupatia ufanyie ili mradi uje kulipiza au kakupa tu?
Mimi nalipewa kodi siku zote. Siku zote nalipewa kodi na Diamond.
Diamond au na mtu mwingine?
Hapana. Nalipewa kodi na Diamond siku zote.
Hiki Diamond ndo sabaili.
Na hizi dawa zangu za chooni nilimpata Zamaradi anipe kitu chochote nifanye, akaniambia una idea gani? Nikamwambia mimi nina biashara zangu. Akaniambia basi Sabasaba inakuja, njoo uzidi kuzitangaza Sabasaba. Akanipa 200,000. Hizi dawa zangu zote ni 200,000.
Kama mkopo au kakupa tu.
Amenipa, hajanipa kama mkopo. Amenipa banda bure na amenipa msingi.
Hamna pato.
Hakuna chochote nilicholipa.
Masha kweli?
Ni kweli haki ya Mungu na kwa pia kwa Mungu. Mimi ni Muislamu, sitaki kuongo.
Wale ambao wanasema Diamond ni baili hawezi kutoa hela hivi.
Kwa sababu hawezi kutoa hela kijinga jinga. Kwani ina maana yeye ana familia? Ana majukumu yake mengine.
Mbona tunakwambia Masha na Diamond kuna kitu gani kinaendelea ambacho wengine hatukijui? Na ndio maana Diamond anakupa hela.
Mimi nafanya kazi WCB.
Kazi gani?
Na kipindi cha Mota Msanya. Mimi ndo producer kile kipindi.
Una produce nini sasa pale video una produce nini?
Mtaani. Mimi ndo na organize yani.
Mtangazaji.
Leo anakuwa ufanye interview na mtu fulani. Yeah.
Mbona inasemekana kama Masha ndio kungwi wa Zuchu.
Naya.
Masha ndio kungwi wa Zuchu.
Ni mwali wangu.
Somo.
Inasemekana kwamba kuna wanawake au mavideo vixen huwa unawapeleka WCB.
Hapana. Ma video vixen sasa hivi anahusika nao Noeli.
Sikia sio uzima alikuwa anasimamia wewe pale WCB.
Zamani sio sasa hivi. Mimi sasa hivi nahusika na vitu vingine. Wateja karibuni 5,000 5,000 jamani, 5,000 5,000. 5,000 5.
Kwa sasa hivi kuna mtu mwingine anahusika na kama
Ya, mimi sasa hivi mimi kwa sababu majukumu mengi sasa hivi. Unajua WCB imekuwa kama inanielemea kichwani, majukumu mengi. Nitakuwa ni mfunde Zuchu muda wote. Kama hivi unaona kama ile nyimbo.
hiyo kodi sio pesa ambayo amekulipa hapa Diamond kutokana na mfunda Zuchu.
Hapana. Ni yani hiyo hela ndio maana nimelipa kwa vitu vingi. Kwa sababu Zuchu mimi namfunda. Lazima nilipo. Na yeye mwenyewe anafurahi. Lakini sio wapenzi, ni mabosi. Anampikia chakula bosi wake, anampelekea, anamuogesha, anampetipeti. Kwenu nyie mdogo kwake yeye mdogo, kwenu nyie mkubwa kwake yeye mdogo, na hana kauli.
Diamond ana matukio hizi.
Hana Kauli kwa Zuchu, kama kwa mfanyakazi, kwa sababu Diamond ni mfanyakazi wake Zuchu na Zuchu bosi wake Diamond, lakini hawadeti. Cha ajabu wanampikia tu chakula bosi na kumdekeza.
Inasemekana Masha ndio anatoa maujuzi yote kwa Zuchu na ndio maana Diamond anapagawa kiasi hiki.
Mimi ndio kwanza unakuwa unajua Zuchu ni mwali wangu. Zuchu ni mwali wangu, hana kauli hapa. Hajiwezi. Mimi ndo namfundisha kupika, namfundisha kudekeza watu, na sio kudekeza watu, kumdekeza bosi.
Sasa mbona wewe ulishindwa kumdekeza Kumbuka?
Aende zake kule mwanamume gani bwana wewe, katika mwanamume anapaka mkorogo. MWIJAKU kila siku anamsema.
Nani Dr. Kumbuka?
Sasa hivi kamwadi product zake za kupaka losheni za sabuni. Kamwadi auze sabuni kwa sababu ya kujichubua.
Wewe ulikosea tu njia hapa.
Ah, ndio hivyo tu, kwa sababu nilikuwa nikileta taila mtoto. Shoga yangu karibu.
Ulimpa gari Dr. Kumbuka.
Mimi siwezi kumuonga Kumbuka gari. Wako wanaume ambao nawaonga magari.
Sasa Kumbuka alituambia kwa ulimpa gari.
Siwezi, yeye ndo kachukua gari kaenda kumuonga mwanamke, alafu ile clown yake kaenda kuipaka rangi. Kaenda kuionga. Alafu ile clown kaenda kulegesha tena rangi ya silver anatumia yeye. Sasa mzima huyo.
Hivi Uchebe umeshia naye wapi?
Uchebe ni bwanangu au?
Unaona kuna video fulani ilikuwa
Uchebe ni kakaangu. Umeelewa? Ni mtu ambaye tunafanya kazi.
Ndio kwa ndani vile kifua wazi ndio ilikuwa
Hapana, tulikuwa tunafanya kazi. Kuna wakati tulikuwa tumeifanya tukachoka ndo tukaamua tuchukue clip.
kweli.
Eh.
Vile kifua wazi lakini Masha.
Ya, haina shida. Uchebe ni kakaangu.
Nimekuwa umejishaua shaua sana. Au kuna chochote kinachoendelea?
Unataka nimpigie hapo usikie? Ni kakaangu.
Pigie kwanza.
Uchebe ni kakaangu. Hiyo video tulikuwa tunacheza tu nyimbo. Haina matatizo yoyote.
Mbona hujaja naye?
Anakuja ana shoot, Uchebe yuko busy ana shoot. Hapa sijajua kama atapokea. Uchebe anafanya kazi ana shoot. Mimi ni kakaangu hapo, ni mdogo wangu ambaye namshauri. Kwanza nampenda sana kwa sababu ni mtu mpambanaji.
Watu wanajiuliza sasa hivi Masha Love yuko kwenye mahusiano na nani?
Eh?
Kwenye mahusiano na nani sasa hivi Masha Love?
Mahusiano yangu mimi natembea na mtu ambaye hajulikani.
Kwa nini hajulikani?
Eh?
Kwa nini hajulikani?
Natembea na mtu ambaye wa mtaani, sitembei na mastaa, sitembei na mabosi, natembea na mtu ambaye wa hali ya chini.
Kwa hiyo uko na boyfriend.
Mimi niko na nimeolewa, siko na boyfriend. Nina mume.
Kwa nini kashindwa kulipa kodi mpaka kaja kulipa Diamond?
Diamond.
Eh?
Kwa nini kashindwa kulipa kodi mpaka kaja kulipa Diamond?
Atakuwa mpya huyo jamani.
Mwana ndo nimeolewa jana asubuhi.
Oh, hana hela.
Sina mahusiano bwana wewe.
Sasa umeolewa Masha?
Unaye?
Sijaolewa.
Mume wa Masha Love choka mbaya.
Samahani.
Analipiwa kodi na Diamond.
Ndugu yangu, interview ikate. Ikate. Hapo ni ikate ya rekodi we.
Ah, Masha naona unamsupport sana Zuchu. Ah. Sawa, naona unamsupport sana.
Nimejinyea mwenyewe.
Naona unamsupport sana Zuchu. Ana support pia kwenye kazi ambazo unazifanya labda.
Zuchu mimi na hata support yeye kwa chochote. Mimi yuko kwenye moyo. Shida yani moyo wangu ndo unampenda Zuchu. Sio mimi. Moyo ndo unataka kuwa na Zuchu.
Kwa nini Zuchu na sio msanii mwingine?
Na nampenda, siko naye kwa sababu ya kitu chochote. Nampenda Diamond, nampenda Zuchu, nampenda Rayvanny, nampenda Lavalava, nampenda Mbosso. Ni watu ambao wanadili na masikio yangu vizuri.
Kwa hiyo Rayvanny hataki.
Kuna kina Harmonize hapa vipi? Kina Harmonize.
Sija kusikiza muziki wake na sijajua kama Amo anaimbaga.
Okay, Masha Love watu wiki iliyopita waliona ndoa bwana ya Harmonize na Kajala. Maneno yakawa mengi sana. Wapo ambao walisema kama Kajala kazingua hivi. Lakini msimamo wa Masha Love bado hatujauona kwa sababu hata nikitembelea tembelea kwenye Instagram yako sioni yale maneno ambayo nilitegemea kuyaona kwa Masha Love. Kwa nini Masha Love amekaa kimya kuhusiana na ndoa hii?
Ah,
Na pete ile ambayo Harmonize alimvisha Kajala.
kweli mimi hasitaki kujua kuhusu hiyo kapo ambaye haijulikani na mtu yoyote. Alafu sasa kingine yule Ambriana akasema I'm here Tanzania. Kwa hiyo Kajala pia atakuwa akae ajiandae.
Lakini
Aombe Mungu ajiandae.
kashapishwa pete.
Sio pete.
Ala kama kavisha pete lolote linaweza kutokea. Amo sio kumwamini.
Kama lipi ambao unalifikiria?
Sijui. Kajala ni dada yangu nampenda hatari.
Kuna mmoja wapo anasemekana atakabadilishe dini hapo, amfuate mwenzake. Yaani ndoa ifungwe.
Nani? Labda mwanamume ndo atabadilisha dini, Kajala hawezi.
Kwa nini hawezi Kajala?
Hana moyo huo.
Na maana Kajala hajampenda Harmonize.
Jamani, dawa zangu 5,000 mama. Mama karibu mama. Sogea niongee na wateja. Mamangu karibu na kuomba karibu. Karibu mama. Nimfuate huko mama.
Kwa tuongee kidogo kuhusu Kajala bwana.
Ni interview mkimaliza wateja wataondoka 5,000 sina mimi.
Tuambie kidogo. Wanakuja.
5,000, 5,000 ndugu yangu. 5 nenga mkononi. Mama.
Tano nenga nini hiyo?
Karibu. Kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, mamangu wewe ni Muislamu na una imani ya dini. Kwa utukufu wake na baraka zake niunge sabuni yangu 5,000 mama. Ipungue hiyo ndio budget hapa nyumbani nauza 10,000 hapa 5,000.
Okay.
Yeah. Mama sio mbaya kwa sababu umekuja kutembelea Sabasaba.
Kesho siku na kesho kutwa pia siku bado tupo. Ila naomba nikupe business card yangu. Kwa lolote, dawa hizi zinatumwa popote utapokuwa. Mimi napatikana Kijitonyama na Makumbusho. Haya, karibu mamangu. Okay.
So bless sana.
Ha?
Sema umetu bless sana, niambie interview.
Ndoa bwana inasubiriwa. Harmonize na Kajala baada ya kuvishana pete.
Sasa kuja hivyo vitu ninachokijua, bosi wangu aliandika comment ya kusema kwamba yeye Zuchu mume wake, lakini hapana. Alikosea, alitaka kuandika nani uko wapi?
Bwana, show ya Diamond Portugal juzi watu wamekuwa wanaisema sana. Watu wanasema kwamba Diamond amebunji kwa sarakasi kwa wazungu, hata hawaelewi anaimba nini, anapiga makelele tu.
Mbona walikuwa wanaimba jeje, hujaona vizuri video? Karibu mama, karibu. Karibu mamangu, karibuni sana mama, shikamoo. Karibu mama. Hii sabuni ya kuosha vyombo 5000 mamangu. Na hii hapa ni dawa ambayo ya chooni. Hii sio sabuni. Hii unamwaga katika tiles. Baada ya dakika 15 kwenye masinki na matiles. Unakuja na sabuni yako kama ya unga, kama ya maji, una Uchebe.
Oh, niambie dada.
Ile siku ambayo tumejisnap mimi na wewe kakaangu. Kuna chochote mimi na wewe tumefanya labda? Niko kwenye interview nimekuweka loudspeaker, usiogope. Make mic zimenijalia hapa zinanisumbua mimi.
Ah, afu leo ni dada yangu na miaka 10 sasa dada yangu maisha.
Umesikia? Kwamba mimi ni nani? Ni dada yake na mimi nimemwita kaka toka mwanzo, toka naanza interview. Huyu tunaheshimiana, Uchebe ananijua mimi toka niko mdogo.
Sasa mbona chumbani na kifua wazi afu ilikuwa vile?
Muulize sasa Uchebe huyu hapa. Muulize Uchebe.
Sasa Uchebe watu wameona chumbani lakini mko kifua wazi, umeona ilikuwa vile na wakati huu ni dada yako.
Kulikuwa kuna watu pembeni.
Mzee. Halo.
Alafu usimchoshe Uchebe, achana naye. Uchebe inatosha.
Watu hapo cha mwisho ni kwamba watu siku hizi hawajui mchumba wako ambao unatoka naye, na pili hata Masha Love watu hawaoni kama na mtu ambaye anatoka naye sasa hivi.
Acha
Unajua basi.
kaka yangu achana naye, achana naye. Alafu njeni nikwambie stop jina.
Masha, asante.